Vidonda vya tumbo ni shida ambayo inapatikana katika mfumo wa njia ya chakula. Ni ugonjwa unaoathiri watu wengi wa kada na rika tofauti tofauti, wake kwa waume. Kwa hiyo Jamii Bora Health Service Network pamoja na wadau wengine tumeandaa kongamano ambalo tunatarajia lifanyike tarehe 24 ya mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Kongamano hili limepangwa kufanyika katika ukumbi unaitwa Ummy Mwalimu ulioko katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili katika jengo la watoto. Lengo hasa la kuandaa kongamano hili ni kujaribu kuwaleta pamoja wataalamu wa afya katika sekta hiyo ya ugonjwa huo, lakini pia na watu wengine wadau wa afya kujadili kwa kina namna ambavyo tunaweza kuendeleza sayansi katika eneo la magonjwa ya mfuko wa chakula, ubunifu, lakini pia changamoto na mwelekeo wa baadaye katika namna ambavyo ugonjwa huu tunaweza kupambana nao. Kwa lengo hasa ni kuwaleta pamoja wataalamu wa afya, wasambazaji wa vifaa, watu wa huduma, lakini pia waratibu wa afya na makundi mengine kujadili kwa kina kuhusu magonjwa haya na namna ambavyo ya kupambana nayo. Kwa hiyo tumekuiteni leo kuwaambia umma tunawaalika kwa shughuli hiyo ambayo kama nilivyosema awali tarehe 24 Mei 2025 pale Muhimbili, na tungetamani watu wote ambao wapo katika sekta ya afya waweze kushiriki wa kada mbalimbali ikiwemo wataalamu kutoka katika afya shirikishi, wanafunzi wa vyuo wa kozi mbalimbali, lakini pia watumishi wengine katika hospitali, wamiliki wa hospitali, wasambazaji wa dawa na vifaa tiba, wasimamizi na uratibu wa huduma za afya, vyama vya kitaaluma vya tiba na sayansi shirikishi, taasisi za serikali pamoja na wananchi kwa ujumla. Kongamano hili litafanyika katika namna mbili. Kutakuwa na wahudhuriaji wa ana kwa ana pale ukumbini, lakini pia ni matarajio yetu pia kutakuwa na wahudhuriaji wa njia ya mtandao ili kuwaruhusu wale ambao hawatofika ukumbini physically siku hiyo na wale walio nje ya Dar es Salaam na walio nje ya mipaka ya Tanzania. Magonjwa ya mfumo wa chakula yanaanzia kuanzia sehemu kidogo ya kinywa mpaka chini, na ziko shida tofauti tofauti, lakini lengo la kongamano hili ni kujadili magonjwa hasa kwenye mfuko wa chakula, lakini pia kwenye utumbo ambako chakula kinakuwa kinameng'enywa. Shida kubwa ambayo kongamano hili litalenga kujadili ni magonjwa maarufu kama vidonda vya tumbo, ambayo kihakika ni kweli watu wengi wanaathiriwa na shida hizi, kuanzia watoto kuanzia miaka 15, 16 mpaka watu wazima. Sehemu kubwa ya jamii inaathirika na shida hii, lakini matibabu yapo katika ngazi tofauti tofauti na stage tofauti tofauti, lakini kuna namna ambazo mpya za namna za kuchunguza ugonjwa, namna ya kutibu ugonjwa. Sasa tunaleta pamoja wataalamu kujadili ili maarifa haya yaweze kwenda mbali zaidi, na baada ya kongamano hili tuweze kujenga taswira mpya tofauti ya namna ambavyo magonjwa haya yanaweza kupambana nayo na kutibika.
Kwa watoa huduma mbalimbali, kama una vifaa na pia uweze kuchangamkia fursa, kwani washiriki wanatoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mabanda ya maonyesho pale yatakuwa yapo, lakini pia kwa upande mwingine sisi kama waandaaji tunahakikisha tu kwamba madaktari pia wajitokeze katika kushiriki. Kuna tovuti ya hiyo tajic.africa, anaweza mkaitembelea, kuna linki pale ya kujiandikisha na kuhakikishia nafasi yako, kwani pia ni nafasi pia ziko a bit limited na inaruhusu kama watu kama 250 maximum kuweza kuhudhuria. Kwa hiyo tunawakaribisha daktari popote wale walipoweza kujiandikisha kwa wingi zaidi na kujihakikishia nafasi zao kwamba ziko reserved. Lakini kufanya biashara, basi wao kuchukua fursa ya kuweza kufanya booking kwa uharaka inavyowezekana itakuwa ni vizuri, lakini otherwise ni kongamano la kipekee kwa nchi yetu, na kama alivyozungumzia vidonda vya tumbo vimekuwa kama vile ni maarufu sana kwa hata vijana, watoto wadogo tu wameanza kuwa nayo. Tatizo hasa ni yani mfumo wetu tunavyokula au ni kitu gani? Basi mambo yatajadiliwa kwa kina zaidi na wataalamu wetu siku hiyo zaidi.